Changanya.
Na kuchanganya nini? Mbona sielewi?
Jessica. Kwa sababu mimi nimekuzidi shepu au sio? Mimi ni mpenzi wako. Danka. Au kwa sababu umenizidi kidali? Kwa sababu umenizidi kidali mimi? Nisikilize Danka. Huyu mimi mpenzi wangu. Na wananitambua kwao. Nimetoa gharama nyingi sana. Jessica. Utumbo gani unafanya hapa? Danka. Naomba nisikilize kitu kimoja. Umekosa kwa kucheza, naona unacheza kwenye moto na umeingiza kichwa. Sijajua kama kitatoka na nywele. Utakuja nyumbani kuangalia movie utake usitake.
Amri, amri, amri ya mzimu. Mabingwa wa matukio tumekimbia kijiji.
Na ili balaa aliishia hapa. Osibe ya tiba. Ngoja nikutimbilile sasa. Si umeyatimba?
Mimi bwana nashindwa kuelewa sasa.
Unashindwa kuelewa nini? Umeamua kuwachafua. Siku zote mamba huwa mmezi ngogo hata siku moja. Aliishia hapa.
Baridi. Subiri kwanza basi. Hivi unajua mimi sielewi. Kwa hiyo sasa hapa nisikilie. Sawa. Nisubiri hapa. Mimi naenda kumuita. Sawa. Kisha muita tutaongea vizuri kabisa. Sawa.
Nategemea.
Poa. Mtu mwenyewe ndio huyo hapa.
Poa. Sasa wewe si usubiri.
Ah, nenda. Kule basi.
Derek, naamini Kisisina atakuwa ameshakwambia mambo kuhusu mimi. Hivyo nilimwomba leo aweze kunikutanisha na wewe kwa sababu naamini ndio mtu wake wa karibu. Yaani tangu ile mara ya kwanza uliponisaidia kununua ndoo, nimejikuta tu ndio hivyo, moyo ushakupenda. Natamani sana kuwa na wewe.
Kumbe upo huko.
Ah, nipo huko mama.
Mwanangu nimerudi.
Ina maana akafahamika mwenye kitambaa mama?
Kama nilivyokuambia, huyu mganga ni mganga tabibu sana kwenye kijiji. Kitambaa hiki cha ngogo.
Gogo?
Sasa sikiliza. Kola shamba nimeliona. Nimeliona, lakini Kola hili shamba hili umenipiga. Lili shamba alifiki eka 1.5. Sawa?
Linafika hili na mbona kila siku tunapima na mama?
Wewe, umesikia? Mimi
Umeona, angalia ngogo. Kule hadi kwenye mti kule kote kote kule nimepima limefika eka 2.
Sikiliza, sawa? Mimi alwatani hapa.
Kijiji chote mimi ndo dalali mzoefu tu. Kwa hiyo huu ujanja utakufanya huu, tutakosa hela.
Tunaweza tukapima na miguu, tunaanzia barabarani.
Ah, sio na miguu, subiri, sio na miguu. Mimi nina microscope yangu hapa au darubini kwa lugha nyingine, sawa? Ngoja nipime nihakikishe. Umeona? Ha?
Umpata?
Ah, nimepata lakini nimepata eka hii. Tena eka moja na nusu, eka moja yenyewe bado miguu miwili. Kwenye ule mti pale kwa nyuma pale.
Ah, kweli bwana Ngogo, ila sasa ni kasoro kidogo kwa sababu kile kipande kile hatujakatakata yale manyasi ya pale yale unayoona hatujakata pale.
Kwa hiyo umekubali sasa.
Ah, nimekubali.
Mimi najua kwa sababu mimi mzoefu.
Sasa kitambaa kinapimaje rafiki yangu kweli? Wewe kuna kama kitambaa unasema na umejuaje Ngogo?
Sikiliza, acha kitambaa hichi. Yaani wewe huwezi kujua hichi kitambaa. Hichi kitambaa, mambo ni watu wakubwa. Tulizunguka kwanza tukapata darubini kama hii.
Okay, sawa, tuingie kwenye biashara.
Hapo utakula 50,000.
Ah, Ngogo 50,000 naua bwana Ngogo.
Kwa hiyo hutaki? Basi mimi naondoka zangu.
Ila po, sasa msikie. Ongeza 5,000 hapo ndugu yangu, 55,000 ili nyingine nikafanye mambo yangu mengine. Unajua sio vijana ndugu yangu.
5,000.
Eh, hapo ongeza 5,000. Fresh. Kweli mama. Hiki kitambaa cha Ngogo. Sasa mimi ndakula naye sahani moja mama. Ndakula naye sahani moja.
Kola, naomba unisikilize vizuri. Nisikilize mimi mama yako. Wewe hili swala usilitumia hasira. Sawa? Ina maana ukitumia sana hasira, unaweza ukaenda kule ukamkamata huyo Ngogo ukamkatakata mapanga. Halafu wewe mwenyewe ukakamatwa ukafungwa kwa kesi ya mauaji. Mimi ukaniacha peke yangu. Kaa ukijua Kola, sasa hivi wewe ndio mboni ya jicho langu. Wewe ndio unayekutegemea. Kwa hiyo ukitumia hasira ukienda kumkatakata Ngogo huko mapanga, amekufa, inamaanisha unakamatwa wewe, unafungwa kifungo cha maisha gerezani, unaniacha mimi mama yako peke yangu. Kwa hiyo mimi nakuomba shusha hasira, huyu mtu natakiwa umtafute, akamatwe, afikishwe kwenye mikono ya serikali, lakini sio utumie hatua ya kumkatakata mapanga. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini naamini Ngogo hajatoka hajaenda sehemu yoyote. Na hajui kama sisi tushagundua kama yeye ni mhalifu. Sasa mama, mimi najua Ngogo ni mkataba.
Lakini pia naomba unifahamishe kitu kimoja. Hata utakaponijibu kuhusiana na majibu yangu, naomba usije ukanijibu majibu magumu kwa sababu nitajisikia vibaya sana.
Hivi unajua kama we ni mke wa mtu?
Natambua, lakini ukweli mimi hata simpendi yule mzee. Walinilazimisha tu nyumbani niolewe naye kwa sababu alionyesha busara kujali kwa wazazi. Yaani sisi kijijini kwetu, mtu akishakuja tu kujitambulisha na akatoa mali, huwezi kukataa, wanakulazimisha hivyo hivyo uje uolewe naye. Mimi hata simpendi.
Okay. Basi mi niweze tu kukujibu kitu kimoja kwamba mimi huku nimekuja kufanya kazi, sawa, na sikuwahi kufikiria kama ninaweza nikaingia kwenye changamoto kubwa ambayo itanifanya mpaka nishindwe kufanya kazi.
Kinjunga, Kinjunga mpenzi wangu, mbona mahindi vitu vingine hata havipo? Mimi yule tu aliniita, alisema ana shida na mimi, wala sio mpenzi wangu.
Ana shida na wewe? Sasa kama mimi ni mpenzi wako na yule alikuita ana shida na wewe, kwa nini usingenitafuta mimi na kuniambia kuna mtu kaniita anasema ana shida na mimi? Lakini wewe ukaamua uchukue tu majukumu yako kwenda kukutana naye. Mimi ninavyoona kuna mchezo kabisa nyinyi mnacheza hapa.
Hapana Kinjunga mpenzi wangu, mimi yule sina mahusiano naye hata.
Sikiliza. Siwezi kuamini peke yako. Umekuja naye wewe mtu. Nataka muwe wawili. Yeye aniambie na wewe uniambie. Siwezi kuelewa ukiwa peke yako.
Unajua wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo nikizungumzia mke wa mtu, hiyo ni changamoto kubwa sana. Hiyo ni hatari kwangu, hatari kwako. Lakini pia inakuwa sio sawa hata kwa yule ambaye yeye amekuoa. Yule ni mtu mzima sana na mheshimu mwenyekiti wa kijiji hichi na yeye ndo amenipokea. Kwa hiyo ikionekana leo namfanyia unyama kama huu, nitakuwa na dhambi hata leo hata kesho peponi. Kwa hiyo mimi nakuomba tu kwamba hebu tulia basi na mume wako. Yeah. Jaribu kuishi naye vile ambavyo mmepanga kuishi.
Hapana Derek.
Mimi sitaweza.
Hapana Derek, tatizo moyo wala sio mimi. Yaani kiukweli sijui hata nikwambieje, nateseka Derek. Haki ya Mungu, Mungu wangu ananiona.
Basi naomba tu nikujibu tena kwamba haitawezekana. Asante.
Kinjunga mpenzi wangu, mimi yule hata sifahamu anapokaa. Sasa mimi nitampata wapi?
Ufahamu unapokaa?
Ndiyo.
Kama unajizatiti kweli ukuwa na mpango naye, mimi napajua unapokaa. Tunaweza tukaenda.
Kinjunga mpenzi wangu,
Si unajizatiti huna mpango naye? Twende nyumbani kwake.
mbona unafika mbali sana?
Siniambia nafika mbali. Twende nyumbani kwake.
Mimi uniamini hata kidogo?
Sikuamini. Nataka maelezo kutoka pande zote mbili. Twende nyumbani kwake.
Basi sawa.
Nisubiri, naweka vitu ndani.
Bwana mimi bwana. Hapa ndio nilikuwa naenda kwa mwenyekiti huko.
Ah? Kwa hiyo umeamua kumtumia message atoroke au sio? Umeamua kumtumia message atoroke?
Hapana mpenzi wangu Kinjunga, haki ya Mungu, mimi sijamtumia meseji.
Jessica, nisikilize. Japo mimi nimekuzidi shepu, lakini mimi ndo mpenzi wako na mume wako mtarajiwa. Sasa nisikilize.
Ndio nilikuwa naenda kwa mwenyekiti, naenda kusema.
Huku kwa mwenyekiti.
Hii ndio njia ya mkato, nikipitaga hivi ndio natokea haraka kwa mwenyekiti.
Kwa nini unakaidi amri yangu?
Nafata. Mbona mimi niko sawa tu. Hapa yenyewe nilikuwa nasema nikitoka kwa mwenyekiti kule, nikishaongea nao, nawapa maagizo yote nawapa. Kweli? Mimi mbona mimi niko sawa tu naenda kwa mwenyekiti. Ona niona. Unaona? Mimi niko sawa tu, unaona? Niko sawa tu. Ndio nilikuwa naenda kwa mwenyekiti.
Na kuuliza kwa nini hutaki kufuata amri yangu? Sasa wewe leo ngoja nikuonyeshe.
Mambo ya Jamani, stick za nini? Mimi nimekwambia nakwenda kwa akili zangu mwenyewe, nakwenda timamu kabisa.
Wewe si umeamua kumtumia message huyu atoroke? Kama hautafanya mpango mimi nimpate huyu mtu, maamuzi nitakayochukua mimi, basi hata mimi na wewe hatutakuwa tena kwenye mahusiano haya.
Kinjunga mpenzi wangu, kusema ukweli mimi sina mahusiano naye. Mimi nakupenda wewe Kinjunga, niamini.
Fresh. Nakupa siku 2. Fanya maamuzi mimi nimpate. Kama sijampata utanikuja kuniona mimi mtu mbaya.
Naenda. We. We. Naenda. Mungu wangu. Oh.
Wewe muda wote ulikuwa wapi?
Nilitoka kule kisimani mara moja.
Kisimani tangu saa 3 mpaka saa 9. Kweli unaniambia habari za kisimani wewe?
Hamna, nilienda mara moja kuangalia kama maji yamejaa. Maana sasa hivi kisima kimekuwa kizito sana kutoa maji.
Unajua usivuruge ubongo wangu, nakwambia. Usivuruge ubongo wangu.
Nyau. Nyau. Niambie ndugu yangu.
Wewe nani?
Nyau wewe, mimi rafiki yako Kudabashi, unikumbuke kabisa Nyau wewe.
Wako kuita Kudabashi.
Unakumbuka kipindi kile kule Mikesi kule wote unawinda ndege mimi nachoma kabisa. Siku nyingi sija kuona rafiki yangu, nikakumisi wenye moyo, nikasema Nyau atakuwa ameenda wapi? Nimewaulizia watu wengi, ukaona, nikaenda mpaka kule kwa Frank mtoto wa Gido nikakuulizia, wakaniambia Nyau siku hizi haonekani. Ukaona, nina historia ya maisha yalonikuta ndugu yangu tangu uondoke, kama umenipa mkosi kwa kweli. Yaani tangu tuachane urafiki, maisha yamebadilika ndugu yangu, ninateseka.
Kwa hiyo kunitafuta kwako kote huku unataka kuniua?
Hakuna ndugu yangu, yale mambo yalishaisha. Ugomvi gani mimi na wewe ndugu yangu ukose kuisha siku zote? Mimi amenikuta majanga makubwa wewe Nyau, ningekusimulia unaweza ukafa.
Kama yale mambo yangekuwa yameshakwisha Kudabashi, wewe nirudishie pesa zangu. Kiwanja tumekiuza wote 1,200,000. Ulichokifanya Kudabashi, umechukua 1,000,000, mimi umeniachia 200,000. Wewe unafikiri zingenisaidia nini kwa kipindi hiki?
Yaani nikwambie kwamba maisha yangu ndugu yangu kwa sasa yamebadilika.
Nasema stop. Mama Amina.
Mke mwenyekiti unazurura zurura mitaani kweli? Heshima iko wapi sasa? Umeweka wapi heshima yangu? Huu ndio ujinga unaosema mimi. Hebu nige kwanza funguo hii. Mimi nakaa nje utafikiri kama sina nyumba. Hebu ingia kwanza ndani. Tukamalizane huku.
Nisikilize kwanza.
Siwezi kukusikiliza Kudabashi. Hivyo hivyo ukaamua kujichukulia ile 1,000,000 ukaenda kumtolea posa demu wangu nilikuwa nampenda kutoka moyoni, Violet.
Yaani kwanza yule mwanamke Nyau, kama kukurudishia nikurudishie. Yule mwanamke malaya. Yaani Nyau nikwambie, nimemkuta Danka yule mdogo wangu na mke wangu macho kwa uso hivi wanatoka wenye choo. Nikaona jampia wenye moyo kwamba Danka ananichukulia chukuliaje? Baada ya kumuuliza Danka sasa, yeye akapaniki ndo akanishambulia wenye mguu. Umeona huu? Yeye ndo kanivunja na sijui kama mfupa kweli umeungana. Akanipiga nikakosa hata mtu wa kunipa msaada. Nikajiuliza wenyewe nikasema angekuwepo rafiki yangu Nyau tunaendelea na urafiki, lazima angenipa ushauri. Umeona? Na nashukuru nimekuona ndugu yangu. Kwa hiyo yule mwanamke hata saizi wewe umchukue. Yaani mimi mwenye moyo to shida kabisa.
Mchukue tu mke wako uondoke nayo.
Kwa hiyo sasa kudabashi, wewe unanichukulia mimi baridi. Unaona kabisa mimi puto ngoma. Mwanamke yule sasa hivi umemchukua na muda naye gani?
Sasa miezi midogo tu hivi ndugu yangu.
Miezi midogo. Kwa maana hiyo umemtumia, umemfifinda kamwali. Sijui ulikuwa unatumia njia gani. Umecheza na engo zote, umeshamuharibu. Alafu mimi unataka kuniambia eti nije kumchukua. Unanilainisha.
Usiwaze mambo hayo. Alafu mimi kingine mimi sijafanya naye sana. Danka sasa yule mdogo wangu. Ye. Yaani nakwambia kila siku sijui mara sita. Sasa mimi na wewe tuungane tumpe Danka yule mwanamke. Alafu mimi na wewe turudishe urafiki, tumkomeshe Danka. Unaona imekaa aje hii sasa?
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu.